Mimi nimeona wengi wenu hapa na nyinyi nyote ni wapiga kura hapa kwangu. Mlipiga mimi kura kwa fujo kabisa, mpiga kwa fujo kabisa. Walifanya ukarabati kule Nairobi vile unavyojua, na tumesema mara kwa mara kwamba mara hii sisi hatutaki tu kuwacha namna hiyo, mpaka tufuate mpaka mwisho. Maana yake uliona kule Bwana Chebukati anasema yake na wale wengine wanasema yao. Wale ambao walikuwa ni marifari wanne walisema la, watatu wakasema ndio. Sasa mara hii kwa mara ya kwanza tukaona kama tatu imeshinda nne. Hiyo hesabu mpya ni new maths. Ati wale watatu ndio waliosema ukweli, wale wanne walisema uongo. Alafu mtu mwingine vile akajitokeza akapiga firimbi na akatoa matokeo tofauti na yale ambayo Chebukati alitangaza. Ndio tumemwambia bwana, fungueni ile nyungu pale ambaye matokeo iliingia, fungueni saba tuangalie. Lakini kama alishindwa asirudie tena. Hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya. Pili, sisi tunasema watu wetu wamechoka, gharama ya maisha imepanda, si hivyo? Bei ya unga, bei ya mafuta, bei ya petroli, bei ya sukari, gharama ya stima, si kila kitu simepanda, kila kitu, karo ya shule simepanda. Ndio sababu tukasema bwana, punda imechoka. Si punda imechoka? Hapana, wazidisha weke mzigo zingine juu ya ile ingine. Sasa wanaleta ushuru tena mpya mingi zaidi kwa mafuta, wanaongeza tena sasa asilimia 8 ingine. Bei ya mafuta itaenda juu na shilingi 10 kwa kila lita. Hata bei ya petroli na kila kitu itaenda juu. Watu matatu, watu wa bodaboda watakuwa na shida. Upande mwingine, hata wale wasichana ambao wanafanya kazi ya kurembesha watu, kusukasuka nywele na kadhalika, watatozwa ushuru. Mama mboga atatozwa ushuru. Kama wewe uko na biashara ambayo unapata kila siku shilingi 1000, utapata piga ushuru. Kwa hiyo ndio tunasema hii sio ungwana, wacheni hii ili sasa mzigo ipunguzwe, wache uchumi iinuke kidogo kwanza, ndio mwanze hii mambo ya kutoa ushuru hiyo. Wakati hii Wakenya wanaumia, si wanaumia kabisa. Hiyo sasa nataka Ruto asikie kwamba Wakenya wanaumia. Para nyingine tena ni mambo ambayo yanaitwa ubaguzi, ubaguzi ya kikabila. Mmoja anaitwa Bwana Gachagua anasema Kenya ni kampuni ambayo watu wako na hisa. Kuna wako ambao wako na hisa mingi zaidi, wengine wako na kidogo, wengine hawana chochote. Ati Kenya is a corporation, people have got shares. That those who have got more shares, are those with fewer shares, and those who have no shares. Sasa atasema kama wewe hukupiga kura kwa Kenya Kwanza, wewe huna hisa. Alikuwa anamdanganya Bwana Mudavadi na Bwana Wetangula ati watapata 30%, asilimia 30. Iko wapi? Wale wanatupwa kwa kazi, wanaweka kabila moja. Wanafutwa kazi, kabila moja inawekwa. Lakini Waluhya wanatoa ushuru, Wakisii wanatoa ushuru, Wajaluo wanatoa ushuru, hata kama wanatoa ushuru. Kenya haiwezi kuwa ni ya kabila moja au kabila mbili peke yake. Hiyo tukisema tumefanya makosa. Tunasema Kenya ni watu wote. Kama umepatia kazi Mkalenjin, patie Mluhya, patie Mkisii, patie Mjaluo. Hiyo ndio Kenya tunataka. Lakini ubaguzi ya kikabila hatuwezi kukubali.
Tumesema kama mtafanya na hiyo, tutaandika barua kwa Umoja wa Mataifa, tupige kura ya maoni. Alafu mambo ya sheria ya ushuru tumesema Wakenya wakatae, na bunge ikienda kule ipige kura, ijulikane mbunge gani ambaye aliunga hiyo mkono, idadi iwekwe pale ionekane, mjumbe Butere alipiga namna gani, yule Hussein alipiga namna gani. Sio sawa? Sio sawa? Wabunge wapinge wasipinge? Wapinge? Si wapinge? Eh? Sasa mbunge wenu sasa mpaka pate hiyo habari ya kwamba wananchi wanataka hii sheria ya ushuru iwekwe kando kwanza mpaka uchumi iimarike, ndio irudishwe baadaye. Sasa wakati huu punda imechoka. Sio choka sana? Imechoka sana. Asanteni sana. Wacha mimi niende sasa kwa tena mazishi ingine kule upande ya Kisumu. Mungu aweke roho ya mama pahali pema peponi. Asanteni.